Inua, hakuna kama wewe
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mkuu mno, hakuna Mungu mwingine mkuu kama wewe, e Bwana.
Baba, juu ya mataifa yote umeniinua, hakuna kama wewe.
Tazama, umeifanya siku nyingine kwa ajili yetu, umetulinda, umetutunza, umetukirimia na maumivu na kila sababu, umekuwa pamoja na sisi, e Bwana. Asante kwa ajili ya siku njema tena umeifanya kwa ajili yetu, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu mno, hakuna Mungu mwingine mwenye uweza kama wewe. Tazama e Bwana, umetuwezesha, umetuzuilia na maumivu na kila hali iliyokuwa mbaya katikati ya usiku uliopita. E Bwana, ni wakati mwingine siku mpya umeianzisha kwa ajili yetu, e Bwana. Umetupa akili, ufahamu kwa siku ya leo, e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Umenitoa mbali nami siwezi kueleza juu ya nguvu zako, ukuu wako kwangu Baba.
Tazama, niko mbele zako e Bwana, ninakusihi kwa wema wako na fadhili zako. Tazama uweze kutulinda na kututunza siku ya leo tena, masaa yake yote, nikikomboa baraka zake zote ulizokusudia kwa ajili yetu, e Bwana.
Umenitoa mbali nami siwezi kueleza juu ya nguvu zako, ukuu wako kwangu we Baba.
Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja mahali popote alipo, e Bwana, ukamtie nguvu na kumwezesha. Mwingine anaelekea kwenye kazi zake za kila siku, e Bwana, endelea kumlinda na kumtunza na kumpa nguvu, e Bwana, katika majukumu aliyo nayo, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine wameajiriwa katika serikali yetu, e Bwana, endelea kuwalinda na kuwatunza katika majukumu yao ya kila siku. Lakini wengine wamejiajiri katika maduka na wengine wamejiajiri katika sehemu ya vilimo, wanalima vitu mbalimbali, e Bwana. Na zaidi sana wengine, e Bwana, wanatafuta kazi ya kufanya. Mungu kawawezeshe, wafanyie wepesi. Lakini zaidi naomba kwa ajili ya imani zao, e Bwana, zisiweze kutindikiwa tena. Katika wakati huu na saa hizi, mfalme wa wafalme, ukawaangalia kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini zaidi sana, e mfalme wa wafalme, Mungu wa mbingu na nchi, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya waumini na kanisa ulionipa nilitunze, e Mungu wa mbingu na nchi. Ninaomba kwa ajili yao wanaosali na wasiosali, kwa nafasi zao na kwa majina yao, e Bwana, waangazie neema yako na rehema zako kwenye maisha ya kwao, wakakujue wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa mbalimbali walioko mahospitalini na wengine wako majumbani, e Bwana, walinde, uwatunze na ukaweza kuwaponya katikati ya magonjwa wanayoweza kusumbuliwa nayo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya uvivu na ikemea kwa damu ya mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili yetu. Ninaomba kwa ajili ya waumini wa makanisa mbalimbali kila kona na kila sehemu wanaokuabudu wewe katika roho na kweli. Mungu angazie neema yako na Roho Mtakatifu akaweze kuwa juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa ajili ya asubuhi hii, sante kwa ajili ya masaa yote Bwana. Ninaamini ya kwamba utaenda kushughulika na sisi Bwana. Wengine wanasafiri kuelekea sehemu mbalimbali kwa kutumia usafiri mbalimbali. Bwana Yesu walinde na kuwatunza. Wengine wamekata tamaa ya kuishi Bwana, ukawagange mioyo na kuwarejesha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante kwa ajili ya maombi haya e Bwana mbingu na nchi. Imani yangu kwamba yatakuwa yamefika juu mbinguni, na wewe Bwana utaenda kuyajibu sawa sawa na mapenzi yako, sio sawa sawa na mapenzi yangu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, maana wewe ni Mungu mtakatifu mno, hakuna Mungu mtakatifu kama wewe. Wema na fadhili ni zako e Bwana. Sante Kristo kwa ajili ya maombi haya. Ni imani yangu utaenda sasa kusikiliza na utaenda kutujibu hata yaliyoko sirini mwetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kusema asante. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele.
Ya mataifa yote hakuna kama
Amen.
Juu ya mataifa yote